Habari za uchumi na biashara pamoja naye Stanley Ganzel anakwenda kwenye duka lake Stanley.
Kufungua duka.
Naam.
Karibu Ganzel.
Nashukuru sana Esero Mafuru pamoja na Vumilia Mwasha na mtazamaji wa TBC1 katika habari za uchumi na biashara. Leo tunaanza na mkakati wa serikali pamoja na vyuo vya kutengeneza mafundi mchundo pamoja na mafundi sanifu ambao wanatakiwa kufanya kazi katika sekta ya viwanda ambayo kwa sasa ndio inapewa kipaumbele. Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam DIT kimetiliana saini mkataba na ofisi ya Waziri Mkuu wa kutoa mafunzo ya ufundi stadi wa kutengeneza bidhaa za ngozi kwa vijana 1000 yatakayoanza mwezi ujao katika kampasi ya Mwanza. Akizungumza wakati wa kutiliana saini mkataba huo na mkurugenzi wa ajira wa ofisi ya Waziri Mkuu Ali Msaki, mkuu wa chuo cha DIT Profesa Praxedes Ndomba amesema mpango huo unaenda sambamba na mpango wao wa kuongeza 50% ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaokuwa mafundi mchundo na mafundi sanifu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa ajira wa ofisi ya Waziri Mkuu Msaki amesema wanataka kuwapatia ujuzi vijana ambao watajifunza namna ya kutengeneza bidhaa za ngozi ili kuweza kuajiriwa katika viwanda au kujiajiri wenyewe.
Taasisi yetu inatakiwa kuzalisha wataalamu wa kuweza kutusaidia kufika hilo lengo la uchumi wa viwanda. Na mpaka sasa hivi nataka kueleza waandishi wa habari ni kwamba kwa kiasi fulani tuna mainjinia wa hizi level za juu, yani degree na masters kwa kiasi fulani, lakini ili tufike ile lengo la serikali tunatakiwa tuwe na ratio nzuri, uwiano mzuri kati ya fundi mchundo, fundi sanifu na mainjinia.
Na programu hii imelenga zaidi kukuza stadi za kazi kwa maana ya ujuzi, na inaendeshwa zaidi kwa kupitia mafunzo yanayofanyika katika maeneo ya kazi. Kama alivyosema profesa hapa, wana programu yao sasa hivi ya kuhakikisha kama vijana wao wanakwenda kupata exposure kwenye viwanda, lakini sisi tuna support zaidi yale mafunzo yanafanyika katika maeneo ya kazi ili vijana waweze kupata ujuzi ule unaotakiwa katika.
Taasisi.